Karibu tena wewe mfuatiliaji wa Perfect Bongo TV, na wengi tunafahamu kwa kipindi hiki mwanadada Wema Sepetu aliweza kufunguka kwenye mitandao ya kijamii kuwa ujauzito wake ambao anao kwa sasa hivi ni ujauzito ambao unampa matumaini makubwa, kwani umeweza kufikisha muda mrefu zaidi tofauti na ujauzito mwingine ambao amewahi kushika hapo nyuma. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na baba wa mtoto ambaye Wema Sepetu ameweza kumbeba kwenye tumbo lake, kwani inasemekana mwanakaka Whozu sio baba halali, yani Wema Sepetu pamoja na Whozu ni watu ambao walikwisha achana hapo nyuma, lakini hawakutaka kuweza kuanika kwenye mitandao ya kijamii na wakaendelea kuishi kama kawaida, lakini unaambiwa walikwisha achana kwa muda mrefu, lakini baadaye Wema Sepetu akaweza kuthibitika kuwa tayari ni mjamzito. Sasa Whozu alitokea sana kukasirishwa na kitendo hicho, kwa sababu yeye baada ya kugombana na Wema Sepetu basi alitarajia labda ugomvi wao utaweza kuisha, lakini baadaye waweze kupata awamu nyingine ya kuweza kushika ujauzito kwa Wema Sepetu na kufanikiwa kuweza kuzaa na mwanadada Wema Sepetu. Lakini Wema Sepetu ameweza kufanya jambo la tofauti sana. Baada tu ya kuachana na Whozu, basi aliamua kufanya mambo yake mengine na mtu mwingine. Sasa inasemekana ujauzito wa mwanadada Wema Sepetu basi ni ujauzito wa msanii Diamond Platnumz. Tunakumbuka Diamond pamoja na Wema Sepetu waliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi hapo nyuma, na mahusiano yao walipendana sana na walitamani zaidi kuweza kuzaa mtoto. Sasa hawakufanikiwa kwa kipindi kile. Sasa hiki kipindi ambacho Wema Sepetu amepata mimba haijulikani mpaka sasa hivi mimba hiyo baba ni nani, lakini msanii Diamond Platnumz siku ya leo amefunguka mazito sana na kusema kuwa kuna uwezekano mkubwa wa yeye pamoja na Wema Sepetu kuweza kuzaa kwa pamoja, kwani haoni shida yoyote kwa sababu yeye hana mahusiano ya aina yoyote kwa sasa hivi, na hivyo basi hakuna kitu chochote ambacho kinamzuia yeye kuweza kuzaa na Wema Sepetu. Sasa swala hilo baada ya Diamond kulithibitisha kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna uwezekano yeye pamoja na Wema Sepetu kuweza kupata mtoto, basi swala hilo limeweza kututhibitisha wazi kuwa mimba ambayo ameibeba Wema Sepetu basi ni ya msanii Diamond Platnumz. Sasa hilo swala limeweza kuwashangaza sana watu wengi na wengi kuweza kutia comment nyingi sana kuhusiana na ujauzito wa Wema Sepetu, kwani tunafahamu wawili hao walikuwa wamekwisha achana huko nyuma zaidi. Sasa hilo ni swala kubwa ambalo limeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa ujauzito wa Wema Sepetu ni wa msanii Diamond Platnumz na mwanakaka Whozu waliweza kupigwa chini na Wema Sepetu na kusalitiwa vikali. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.